Mabwana tuliooa na wale ambao kesho kesho kutwa watarajia kuoa, ndoa si uradi, ndoa si chama, ndoa ni ibada, na raha ya ibada ifanywe kwa mujibu wa alivyotaka huyo mpanga ibada. Hatuendi katika masala ya usuli, ibada hizo zimegawanyika sehemu ngapi, hatuendi huko, lakini kubwa nasisitiza, muoaji sasa, kagua nini unavaa, vipi unakaa. Lakini kwa nini Mungu aanze honna, arrijalu qawwamuna ala nisa? Hakuanza antum libasu lahonna wa hunna libasu lakum, kaanza honna kwa sababu wanawake ndio aslu sakina, na mwenye nacho asiye nacho anatakiwa akakitafute kwa yule aliye nacho. Hizo raha, hizo starehe, hiyo stara asili yake aliyenayo mwanamke, akaanza kutajwa ili wewe unayezitaka ukazitafute. Utatumia lugha gani mpaka akupe? Asije akadhania mtu kila mwanamume anatosha kuwa mume. Asije akadhania mtu kwamba kila mwanamke anatosha kuwa mke. Kuna mwanamke nafasi yake demu tu, abaki kuwa demu, hawezi kuwa mke. Mwache akadange. Ukimleta nyumbani shida, unajitafutia maradhi. Na ndio maana Uislamu unafundisha teua kote okote. Umemuona shughulini kapiga wanja la sina habari, wewe unapagawa.
Ile lugha ya kuzungumza mpaka apewe.
Laisatil fatatu bijamaliha wa bimaliha, kalla wala bimafakhiri labai, lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizauji wal abnai wa qiyamiha bishuuni baitiha wa an tar'aka fi sarrai wadh-dharrai ya laita shi'ri aina tujaduha dhihil fatatu tahta alqubbati zarqai.